Kwa hiyo leo mojawapo ya kazi ni kuitangaza au kuteua kamati ambayo itafanya kazi ya usimamizi wa soko hilo kwa maana ya uratibu na ushauri na miongozo mbalimbali ambayo itakuwa inatoka katika ofisi ya madini. Kutakuwa na kamati kwanza ambayo ni kamati kuu kwa ajili ya kuendesha soko hilo, na tulikubaliana kwamba kamati hiyo itakuwa interim kwa miezi 6. Maana itakuwa kwa miezi kwa muda kwamba ndani ya miezi 6 tutaangalia kamati inafanyaje kazi. Baada ya hapo tena sasa tutarasimisha iwe katika kila mwaka tutakuwa tunafanya mabadiliko kulingana na hali itakavyokuwa. Na kuna nafasi katika kamati hiyo, ni nafasi za uongozi, kwa maana kwamba kutakuwa na mjumbe ambaye atakuwa ni katibu tawala mkoa wa Arusha, ambaye katika wilaya yetu atakuwa anawakilishwa na katibu tawala mkoa wa wilaya. Kama atakuwa anapata nafasi basi mkoa wa Arusha anakuwa anahudhuria moja kwa moja. Lakini pia kuna katibu tawala wilaya ya Longido, kuna mkurugenzi mtendaji wa halmashauri, kuna mkuu wa polisi wilaya CD, kuna afisa biashara wilaya, kuna afisa mapato wa halmashauri ya wilaya, kuna afisa madini mkoa wa Arusha, kuna afisa usalama wa taifa wa wilaya, kuna mkuu wa forodha kituo cha Namanga, kuna meneja wa TRA wilaya, kuna wafanyabiashara dealers wawili, ambapo sasa tutahitaji wale wafanyabiashara waweze kukaa, watatupatia majina hayo mawili. Alafu kuna mwakilishi wa wachimbaji wadogo Alema wawili. Alafu tena kuna brokers ambayo ni Trasgedo mmoja na Arugeba mmoja. Kwa hiyo hii ni kamati ambayo itakuwa inafanya ushauri wa uendeshaji wa soko.
Ningependa basi nichukue nafasi ofisi mkuu wa wilaya alishughulikie. Sasa tunaingia kwenye masoko ya madini. Haya masoko ni kwa sababu ya mchimbaji mdogo asipate tatizo la kuuza madini kwenye soko. Anatakiwa auze madini yake kusiwe na kodi ya ongezeko la thamani ya VAT. Kusiwe na kodi ya zuio la withholding tax ya 5%. Hilo liondoke. Kwa hiyo tungelirai kwamba ofisi ya wilaya ya mkuu wa wilaya ishughulikie basi hiyo VAT iondoke, ili mchimbaji mdogo aweze kufanya biashara bila kuwa na mkanganyiko.
Kwa jina naitwa Rahim Molel, mkurugenzi wa Mnara Ruby Mine. Mimi naona kikao kimeenda vizuri na kamati zimeteuliwa vizuri. Ni sisi tu kuwa pamoja na kufanya soko letu la madini liweze kwenda vizuri.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, subscribe na bonyeza kitufe cha kengele. Asante.